Mambo poa.
Poa.
Wewe shabiki kwanza wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Mbona umevaa Simba alafu huko tena ukavaa Yanga?
Bangu Yanga.
Alafu mama?
Simba.
Wewe kwa nini umechagua Yanga hujaenda kwa mama?
Simba afungi.
Simba afungi. Lakini Simba amemfunga Geita Gold juzi. Kwa nini unasema Simba afungi? Mchezaji gani kutoka Yanga ambaye unampenda sana?
Mayele.
Mayele. Kwa nini Mayele unampenda na sio wachezaji wengine?
Nampenda Mayele na Aziz Ki.
Na Aziz Ki. Kwa nini hao tu peke yao? Wana nini ambacho kimesababisha yani wewe unavutiwa nao?
Anapiga mashuti.
Napiga mashuti. Unatamani kuja kucheza mpira na wewe? Ucheze namba ngapi?
9.
9. Kwa nini namba 9 na si namba 1, labda goalkeeper, beki?
Mimi sitaki.
Hutaki. Ah, unaangaliaga mechi za Simba lakini? Mchezaji gani ambaye unampenda kutoka Simba? Eh? Au uangaliagi mechi za Simba?
Angalia.
Uangalie.
Angalia.
Mchezaji gani unavutiwa naye kutoka Simba?
Udeni.
Kibu Dennis. Wow, kwa nini Kibu Dennis? Ana nini ambacho kimefanya unampenda Kibu Dennis? Sema nampenda Kibu Dennis kwa sababu ana kitu hichi tofauti.
Ana nguvu.
Ana nguvu. Ah, mwambie neno moja Kibu Dennis. Mwambie neno moja Kibu Dennis.
Anafinya.
Na pili. Bana, mechi imemalizika. Mke na mume.
Ndio.
Hapa Yanga, pale Simba.
Yes. Yeah.
Mmemwagilia moyo kwa goli 3. Kwa ni mchezo na gani leo?
Mchezo burudani kama vile kula ice cream. Ni laini, unajua kuiangalia Yanga ni raha sana eh? Zaidi ya kuwa na ndoa. Hapana bwana, ndoa tamu kuliko Yanga. Kwa hiyo yani Yanga inaleta burudani sana. Mimi nafurahi sana kuiangalia Yanga kwa sababu ni timu ambayo ni timu namba 2 katika timu zangu zinazonipa raha. Ukiacha mke wangu namba 1, timu ya pili inayonipa raha ni Dar es Salaam Young African, watoto wa Kariakoo. Kwa hiyo yani nasikia raha kuiangalia Yanga, nasikia raha kumuona Aziz Ki anavyocheza. Nasikia raha kumuona Faisal anavyofanya mambo yake, nasikia raha kumuona nani Mayele akitia goli la 13 leo. Leo Mayele ni kinara, anazidi kuondoka tu. We mechi kama hivi mzunguko wa pili, mechi ya pili, mtu ana goli 13. Je, zikija hizo mechi zingine zinazokuja, sasa hivi hata kwama katika goli 16. Hata wakimzuia vipi sasa hivi anaweza kafikisha goli 20 kuendelea mbele. 20 plus uko wapi? 20.
Pengine tunaweza kusema labda ni kama moto wa kifuu hivi unawaka alafu baadaye utazima. Msimu ulioisha unakumbuka Mayele alikuwa juu lakini baadaye Mpole akaja kupikwa. Wanasema sasa Simba labda huenda Fili akaja kufunga kwenye mechi zinazokuja kutengenezewa nafasi na Chama.
Namzungumzia Mayele. Msimu uliopita watu walikataa goli la Mayele wakanakubali magoli ya penati ya yule bwana mdogo. Kwa hiyo kama Mayele ni mtu mwingine, watu walikiri kwamba Wisa Mayele tulimnyima nani mchezaji ambaye anaongoza kwenye magoli, tulimkatalia makusudi mradi mzawa aende juu. Kwa hiyo hivi sasa hivi humkatalie Mpole ana magoli hayo. Fili ndo kashakwama pale juzi, watu wamepiga magoli 5 ikashindwa kufunga hata goli moja. Kwa hiyo Mayele atawafunga, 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 atawafunga. Sasa hivi ana goli 13.
Umejikita kileleni pale point 44.
Yes.
Msimu huu vipi? Ndio tuseme sasa labda ndo gari imeshaondoka, ile ubingwa umeshaondoka, umekuja Jangwani.
Yaani ubingwa tuhesabie kwamba ushaenda Jangwani. Mara 6 mfululizo tunachukua ile kombe. Tunakusanya makombe yetu yote. Unajua kwamba sasa hivi tuna ngao ya jamii tumeiweka ndani Sasa ile ngao ya jamii nakwambia ianze kuhesabu leo ni unbeaten ujue mara 2 mfululizo. Kwa hiyo ianze kuhesabu tutafikisha ile mara 6 mfululizo ile ngao ya jamii tu. Kwa hiyo sisi ili kombe tunachukua, likija la hilo kombe la nani hilo Federation tunachukua, ila la Mapinduzi tunaweza tukaliacha kwa sababu Mapinduzi sisi hatulitaki.
Kwa nini hamtaki Mapinduzi?
Hatulitaki. Tutaachia wengine.
Lakini hili kombe kuna msimu mkumbuke mshae kwenda kulipokea pale Jangwani mkafanya sherehe kubwa. Kwa nini msimu huu mnaanza kulikataa?
Kombe la Mapinduzi tulifanya sherehe kwa sababu ya mama, tulimpongeza mama Karume kule, tulimsupport tukafurahia. Lakini sasa hivi vyote vituchukue sisi, tushasema kwamba Mapinduzi tuachie na wengine labda wachukue.
Naweza akasema labda sasa ni kama mmeanza kuogopa, mnajitoa hivi.
Sasa mtu katika ligi kuu tunawafunga watu hapa baba. Coast kaja hapa kakungutwa zake 3. Kwa hiyo mtu yote anayekuja mbele anakungutwa. Kwa hiyo sasa hivi sisi kama hivyo unavyoona tuna pointi 44. Hakuna kutufikia. Ngoja wenyewe wachuane chuane, waangushane angushane, wagombanie nafasi ya pili na ya tatu. Lakini sisi tupo kileleni, tushazoea baridi kali, lakini sisi sasa hivi majaketi tunavua kwa sababu tushazoea baridi.
Mpinzani wao anacheza na Kagera Sugar. Unamwombea matokeo ya namna gani hapa?
Mpinzani wangu nani?
Simba.
Simba sio mpinzani, Simba ni mkongwe mwenzangu.
Kwa hiyo Simba si mpinzani.
Sasa sio mpinzani.
Nani sasa mpinzani wako?
Mimi naona katika ligi ile labda anajitahidi Azam kwa sababu ndo Ndio timu ambayo labda nimesuluhu nayo. Lakini Simba mimi sibabaishi.
Sasa Simba ndo wa pili, Azam ni watatu.
Wanapishana pishana tu wenyewe, utakuta mechi zinazokuja Simba narudi tena, Azam anakwenda kule. Kwa hiyo ni watoto ambao wanapishana pishana. Sisi watu wazima kidogo ambao tumekamilika, tuache tusonge namna hii, tuchukue kombe letu bila mushkeli wowote. Safi.
Usajili unasikia umeshafunguliwa sasa hivi. Taarifa zilizopo upande wa pili, Donti Bazonkiza anakwenda Simba Sport Club. Nyinyi wananchi wapi off labda?
Atawasaidia. Saido sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Kwa kisisi pale kwetu hana namba. Yakuba shapona, anakuja Yakuba Son, tunaondoka zetu. Lakini kwa Simba, EF, Coast, Namungo, Geita, Saido anawasaidia.
Kwa nini unadhani kwenu wanasaidiwa na kosa namba? Kwa sababu msimu ulisha alikuwa ni mmoja wa watu wenye assist nyingi zaidi.
Baada ya Yakuba Son kuumia goti, nafasi yake ndio tukampendekeza yule. Kwa hiyo akawacheza kwa kutokana na Yanga jinsi ilivyokuwa kubwa, akacheza vizuri. Na Saido sio mchezaji mbaya, yaani ni mchezaji mzuri. Simba atawasaidia. Kwa Simba atawasaidia.
Ukitazama Yanga yako sasa hivi ambayo imetoka kushinda goli 3, nadhani kwenye dirisha hili la usajili mnahitaji kuboresha hasa maeneo gani kwa ajili ya kwenda labda kwenye michuano ya kimataifa na michuano na mechi zingine za ligi kuu zilizobakia?
Kwa upande wetu sisi kuboresha, mimi sijaona yani lakini kwamba timu haikosi mapungufu hiyo, yani namwachia kocha, lakini kwamba badala Mayele, kwa sababu yule bwana mdogo Mzinze, yule Clement ni bwana mdogo, hadi kocha alisema kwamba tusibishane tukamfananisha Mayele na Clement. Clement atabaki kwa Clement kwa sababu ni bwana mdogo ambaye anajifunza kutokana na Mayele. Kwa hiyo tukimpata mbadala wa Mayele mwingine ambaye Clement akiwa anakuwa anachukua zile.
Ni kiongozi kwenye Coast. Sasa unapokuwa kiongozi baki hivyo basi, we baki tu kwamba ni kiongozi wa Coast, lakini usifikie hatua kwamba unaruhusu kuna wachezaji waumie.
Timu za watu zionee.
Kuna watu ndo maisha yao haya. Yaani Kibangala aliumia msimu unafikiri huu hapa eh?
Msimu huu ndio mechi ya tulioanza.
Msimu.
Msimu uliokwisha. Yaani Kibangala aliumia. Wakati huo huo leo anaumia Nkane. TFF inaongea nini? Bodi ya ligi inaongea nini?
Kuna mashabiki ambao na viongozi wengine kati mashabiki wa mpira wanasema kwamba ni sehemu ya mchezo, maana paulo kama hizo zingine wanasema labda refa hajaona labda. Kwa nini mnawataki TFF moja kwa moja na
Tunawataki kwa sababu kiongozi wao ni mmoja miongoni, na sio yeye tu, kuna na viongozi wengine ni viongozi wa hiyo Coast Union. Umeelewa eh? Hao Coastal Union. Coast ni timu nzuri, sio timu ya kusema ibebwe. Ni timu ambayo ina uwezo ikauwezo kupambana na ikapata matokeo, sio timu ya kwamba eti isubiri kubebwa na baadhi ya viongozi. Kisa Wallace Karia. Wallace Karia leo yupo, kesho ataondoka. Akishaondoka inakuwaje? Tunatamani kumuona Wallace Karia anaondoka akiwa ameacha heshima, ameweka doa nzuri, sio anaweka doa baya. Tunakaa tunamlaumu kila siku. Marefa wake.